Sasa hivi nina maisha mazuri. Ndugu zangu, mnaponiona muniombe hela kwa sasa hivi na hela. Simba ilivyopigwa 5 nimeingiza 600,000. Hey, Mwenyezi Mungu aliye mbingu na ardhi, naomba Simba izidi kufeli mimi nimalizie gorofa langu. Namuomba Mungu Simba iwe mbovu. Uongozi wa Simba. Uongozi wa Simba. Naomba mzidi hivyo hivyo kuididimiza Simba, mimi nizidi kuwa tajiri. Mungu ananipenda sana. Sasa ndugu mwandishi wa habari, nataka niongee ni ukweli. Huyo Mediali wamemwajiri Simba kwa ajili ya kuwapa furaha. Mediali ni sawasawa na meli ya Titanic. Meli ya Titanic kipindi inazama kulikuwa kuna watumbuizaji wanapiga gita kuwabembeleza marehemu watarajiwa. Watu wanakufa, wao wanapiga gita. Kuna kinyimbo kia Celine Dion. Oh la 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 ke. Oh, watu huku wanakufa. Kwa hiyo Mediali Simba inapofungwa anakaa kwenye vyombo vya habari. Tuna chama, tuna sijui nani, uongo. Simba ni mbovu na Simba mpaka ije simame. Mwanangu Rabi ati ana miaka 5 mpaka afikishe miaka 60. Labda sio sisi Yanga. Hii ndio Yanga.
Oya, umeusikia hao jamaa? Hem, Roja weka sawa hapo. Yaani unajua kuna wakati huyu shetani Yanga alikuwa Simba huyu. Mimi sinamjua.
Unajua
Huyu alikuwa mnyama.
shetani maneno yake tushazoea sisi, tushafahamu na Simba tunamjua ni mtu ambaye mshereheshaji, mchekeshaji, watu kama hivyo tunafurahi, ni na yeye mwenyewe ndio inampa impact na watu kumjua.
Kiburudisho.
Sema jamaa yuko vizuri bana.
Kwa maneno ya kufurahisha.
Yaani oya. Bana kama mashabiki na wenyewe wana mashabiki.
Mimi naongea ukweli bwana. Mguu mmoja wa Aziz Ki wa kushoto ni sawa sana kikosi chote cha Simba.
Bana hii. Ngoja kwanza. Ngoja kwa.
Narudieni tena kwa akili yangu timamu. Mguu mmoja wa Aziz Ki wa kushoto ni sawa sana kikosi chote cha Kolo au Simba. Akili moja ya Ally Kamwe ni sawa sana akili zote za viongozi wote wa Simba. Walijue kabisa.
Hivi kweli Simba mmekwama hivyo, Mnandi Simba?
Yani binafsi nikwambie kitu kimoja. Mimi ndio maana ninapokuwa na hao huwa nimewapa majina. Nyie hamjawahi kuyasikia majina ambayo nimewapa. Tulikuwa Sibuka nimewapa majina. Hao wanaitwa ma MC FC. Alafu wale wengine wanaitwa Mr. Misondo, wazee wa makoti. Yaani hao kutusherehesha sisi tunapofanya mambo yetu. Kwa ndio maana unaona hapa yote tulikuwa studio tunafurahi kwa sababu anatusherehesha. Aongee football, anaongea vitu vya kusherehesha. Yeye anasema anapata maisha kwa sababu Simba kufanya vibaya. Ni kweli, si mtani wetu. Mimi ninapofiwa yeye anakuaje? Sasa anakuja kuchukua jogoo la kuku kama anafuga ng'ombe, atakuja kuchukua ng'ombe atachinja.
Lakini wewe mshindi wa tatu.
Umeona bwana? Sawa, mimi mshindi wa tatu lakini ukiangalia rank ya CAF.
Sasa timu gani?
Ngoja, ukiangalia rank ya CAF, Simba ya 7 au ya 13.
Yeah.
Kwa hiyo ukiona hapo tunajua kwamba Simba bado ni bora, hujamfikia sawa na mbingu na ardhi. Kwa hiyo utazungumza kishabiki. Lakini kwenye football Simba atabaki kuwa kwenye mstari pale pale. Tanzania timu ya mpira ni moja tu. Naendelea kuzungumza leo na hata kesho ukiniuliza ukiniamsha usingizini. Tanzania timu ya mpira ni moja tu. Wana mataji 30, hawana kitu chochote walichosababisha kwenye mpira kwenye nchi hii. Hasa itakuwa timu ya mpira. Au makombe sasa wamechukua kwenye maji yameyayuka. Lakini Simba na alama 8 mpaka sasa. Amesababisha kwenye nchi hii. Hasa utakao unamsifia au ni MC. Nimewasha hapa majina. MCFC wale wanaitwa Mr. Misondo, Azam. Hawajatushawishi, wanatuburudisha sisi tunafanya yetu. Hata Simba Day nadhani watakuwepo. Mr. Stondo atatufurahisha kwenye muziki, afu atakuja kutangaza wachezaji wetu msimu ujao. Tena utakuwa msimu wa balaa.
Usajili sasa.
Sawa eh? Kabla ya kuongea hapa tumefurahi studio si wote. Kwa sababu yake anatufurahisha. Ni mtani wetu.
Ni MC mzuri sana.
Ni MC mzuri. Hakuna MC yoyote anaongoza barani Afrika.
Mimi na subiri.
MC wa kwanza atakuwa huyu. Nawaambia viongozi wa Simba, msimu ujao wasitafute MC wa kutambulisha wachezaji. Yupo hapa.
Kaka ndugu yetu.
Nani sasa? Wako wawili hawa jamaa, wako wawili hawa.
MC huyu hapa huyu.
Ama wawe wote wawili pale.
Ndugu yetu. Saa kaka.
Huyu mwingine hawezi kupewa kazi hiyo.
Subiri.
Huyu atapewa kitengo cha kusimamia.
Ngoja.
Shetani, hebu fanye hii kazi kidogo hapa.
Na.
Jaribu kuwatambulisha wachezaji wa Simba.
Jaribu kidogo maana naona ndio kazi inakufai.
Ndio ujue kama impact ndio kazi yake hiyo.
Hiyo ndio kazi, inawezekana.
Ukapata maisha zaidi.
Wabovu hao kina Saido.
Hao. Watambulishe kwanza.
Chama anacheza tafikia na TB kumbe ana. Kuna wachezaji pale. Kaka sikia nikwambie. Nani anamjua Konde Boy? Kuna mtu yule msanii yule Harmonize yule.
Konde Boy yupi sasa? Konde Boy wako wengi, kuna huyo msanii, alafu kuna Miquissone, kuna jamaa tena yupo.
Sasa asubiri, kuna yule Konde Boy aliyoimba ameloa, amenyeshe kwa navoa, katoto kameloa. Harmonize alikula kuku na mayai. Na Yanga imekula kuku na mayai. KMC ndo mtoto. Alafu Simba ndo mama. Nimemaliza hapo. Yaani watu wameshanielewa nimemaanisha nini.
Wakafungwa ngapi?
Na narudia tena.
5.
5. 5 na nitatambulisha nyimbo hapa leo.
Ila ndugu zangu, tuache utani.
Nitachokiongea kila mtu yoyote anisikilize. Ukiwa una milioni ukaipoteza, alafu kesho ukapoteza 800,000, kesho kutwa ukapoteza 500,000, utaharibika kisaikolojia. Yani utake usitake. Simba Wamepoteza ligi ya ndani, FA wamepoteza, pasi nzuri hawana chochote. Kwa hiyo washabiki wa Simba wote Tanzania wameharibika kisaikolojia. Inabidi watafutweni madaktari. Hawa madaktari wapite kila nyumba ambao kuna mwana Simba na kwenye tawi la Simba wawatibu akili ili wazoeke sawa. Washabiki wa Simba wote wameharibika. Vyombo vya mafuta, ndege wasiendeshe, watatulia watu. Hawako vizuri sasa hivi, wameharibika nini kisaikolojia. Naongea kama Baba Rabiat. Huyu injinia kukaa da Yanga Afrika kuiongoza Yanga kaletwa na Mungu. Na injinia sio rais wa Yanga, ni Mungu wa Yanga. Huyu Ally Kamwe. Huyu Ally Kamwe. Wana Yanga cha kumpa tuna. Hata kila mwana Yanga akiuza gari na pikipiki na hela zote za Tanzania zote tukampa, bado.
Kwani Ally Kamwe pale Yanga anafanya nini haswa?
Ally Kamwe unaona anachokifanya? Kipindi Ally Kamwe hajaja ligi ilikuwa chini. Semaji kuu la Tanzania linaamsha kombe.
Kwa Ally Kamwe ndo katengeneza ule umoja na mshikamano wa Yanga.
Yani bila Ally Kamwe semaji kuu la da Yanga Afrika. Yani ina maana kwamba amsha za mashabiki kufurahisha watu zingekuwa hakuna. Kwa hiyo
Bana, makofi kwa Ally Kamwe kwanza.
mimi nilikuwa nasemaje? Ili shilingi 1000 naomba, lakini lile jengo lile benki kuu litolewe, kichukuliwe kichwa cha Ally Kamwe kipachikwe pale. Kafanya makubwa. Mimi nimempa mtoto wa kike anaitwa Pamela, sio kama umeiona hiyo.
Nimeona
Pamela bwana nimempa, yule ni mwali bado ni mbichi kabisa. Kwa hiyo Ally Kamwe, mimi zawadi yangu nimekupa Pamela. Pamela toto zuri duniani ni wanane kwa uzuri. So wa kwanza. Baba Rabi ati naongea. Mimi nataka niseme hivi, washabiki wa Simba, huo ni ukweli. Uongozi wa Simba kwa sasa hivi hauko vizuri. Inabidi tuwape kidogo hata Kindoki akawaongoze. Sasa hivi sasa wana nini?
Jimmy Kindoki.
Wamefeli. Hiyo kidogo waongoze hata miezi 6.
Bana sawa, endelea, mimi nachezesha draw hapa.
Aendelee hata miezi 6 awaongoze. Simba wako vizuri. Haya, Saido Ntibazonkiza ni mchezaji. Kipindi nyimbo ya Diamond Platnumz inatoka ndoka mwambia alikuwa na miaka 30. Haya, tukimwangalia Chama, nyimbo ya Maro, halama, alikuwa na miaka 40. Sasa hivi ana miaka mingapi? Simba kwisha. Ya da Yanga Afrika la. Ukweli ndio huo. Mimi nataka niongeeni ukweli. Mimi ofisi yangu ni Simba kufanya vibaya. Nimeitengeneza Simba mimi. Simba nimeitengeneza mimi. Ofisi yangu mimi ni Simba. Simba inavyofanya vibaya mimi napata maisha. Sasa hivi na bajaji kwa ajili ya kuwa Simba mbovu. Mnavyoniona sasa hivi
Alafu inaonekana wewe ulikuwa mnyama kabisa.
No, nisubiri kwanza.
Baadaye ukakimbia wewe.
Wewe ukiwa na daladala ili upate abiria, si ndio unapata pesa? Sasa mimi Simba inavyokuwa,
Yani mbona kama taarifa zako bana, inaonekana yani wewe ulikuwa mnyama lialia.
mimi kuliko kuwa Simba bora nikasabikie Mtibwa. Yaani mimi hata
Unaniunga mkono eh? Bana, leta mkono hapa, leta mkono.
na mimi nakuunga mkono.
Bana, karibu sana Mtibwa bana.
Mtibwa mimi sawa. Mimi ndugu mwandishi wa habari, mimi nimekuwa maarufu kwa ajili ya Simba kuwa mbovu.